Kitui oye! Kitui oye! Munaniona vizuri? Wale wa tent munaniona vizuri? Pande hii kwa tent munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Mheshimiwa Wambua amesema ametupa ruhusa ya kumuita gavana kuanzia leo. Kwa hivyo Mheshimiwa gavana, pamoja na mke wako Mary, mimi kila wakati ambapo napata fursa ya kuja Kitui nasikia ni kama nimepewa heshima kubwa sana, na nafurahi kuwa hapa kwa sababu nyinyi ni marafiki zetu, si ndio? Mheshimiwa Gavana, mimi nimekuwa katika tour ya Western Kenya siku 3. Nimekuwa kule Busia, nimekuwa Kakamega siku 2. Jana tumemaliza Lumakanda saa 2 usiku. Lakini nikasema hata kama nini itafanyika, lazima ningefika Kitui. Na nina sababu. Huyu Mheshimiwa Enoch Wambua, Mheshimiwa huyu Enoch Wambua ni rafiki wangu wa kweli. Nilipoingia pale Senate nilipata mlikuwa mmeshamtuma pale Senate. Amenishika mkono akanionyesha vile kazi inafanyika pale ndani. Na wakati ambao nimekuwa na Enoch Wambua ndani ya Senate, nimejua Enoch Wambua anapenda watu wa Kitui. Huyu mheshimiwa tulikuwa tunakaa na yeye katika Public Accounts Committee kabla tufurushwe na nzige. Alikuwa gavana yenu akikuja ameleta hesabu za county, anauliza ehe, hebu tuonyeshe ni pesa ngapi imeingia ya mchanga. Tunapiga hesabu pale, tunamuuliza gavana, unataka kutuambia lori 4 ya mchanga pekee ndiyo imetoka kwa siku? Na sisi tunajua vizuri mchanga inatoka lori mamia ya lori hapa, si ndio? Nimeona Enoch akifight akisema ya kwamba hatuwezi kuendelea jinsi ambavyo sand harvesters wanafanya hapa Kitui, wanamaliza mito yetu. Huyu Mheshimiwa Wambua nimemuona akitoa machozi. Unajua mwanaume akilia uchungu imefika kwa moyo, si ndio? Kwa sababu ya wale wakora wanaingiza ngamia zao hapa Kitui, wanakula mifugo yenu. Ati nani? Ati nani? Kumbe mnamjua. Tumempea miezi 12 pekee, anaenda nyumbani, yeye pamoja na Ruto. Mheshimiwa Wambua huyu ametoa machozi kwa sababu ya wale herders wa ngamia wanakuja hapa wanapiga watu wenu risasi na hakuna kitu inafanyika. Mimi najua huyu mheshimiwa gavana anawapenda watu wa Kitui na anajua ya kwamba wakati ambapo atakuwa gavana wenu mambo itakuwa sawa hapa Kitui. Lakini gavana, wewe unajua kwamba hakuna kazi unaweza kufanyia hawa watu wa Kitui kama hamna serikali pale juu ambaye inaamini ugatuzi. Ile shida kubwa tuko nayo Kenya hii ni kwamba wale watu ambao walipata fursa ya kutekeleza hii katiba yetu wa kwanza hawakuamini katika hii katiba. William Ruto is the biggest threat to devolution in this country. Ile shida kubwa, Mheshimiwa Wambua, ile shida kubwa ambaye tuko nayo Kenya hii na mambo ya ugatuzi ni kwamba yule ambaye yuko State House si mtu ambaye aliamini hii katiba na haamini kwamba tunaweza kupea kaunti zetu pesa. Mnajua mimi ndio niliandika mkataba kati ya ile chama inaitwa ODM na UDA, si mnajua? Tuliandika pale ndani Baba Raila Amolo Odinga akiwa pale kwamba kaunti zetu zipewe bilioni 450 kwa ile mwaka ambayo imepita, ndio tuweze kupata gavana zetu wapate pesa hapa waweze kuweka dawa kwa hospitali. William Ruto ndiye alikataa, sio mtu mwingine, yeye ndiye alikataa. Namba 2, Mheshimiwa Governor Wambua, ulikuwa pale na unajua tulisema kwamba kuna functions ambazo katiba yetu inasema ni functions za county. Wamekatalia kwa sababu wanataka kucontrol matenda na wale watu ambao wanafanya hiyo kazi. Hii juzi, hii wiki ambayo imepita, mimi na huyu Wambua huyu tumeangusha mswada pale Senate ambayo ilikuwa inakuja kubadilisha ati sheria ya barabara.
Wanaingiza barabara zingine hapo ambazo katiba haijui, ndio waweze kuretain control ya pesa kule Nairobi. Katiba yetu inajua barabara mbili peke yake, inaitwa National Trunk Roads na County Roads. Haina maana wewe kukatalia ati sijui kuna Kenya Urban Roads Authority, sijui kuna KeRRA, sijui kuna ingine inaitwa nini KeNHA. Mimi nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Wambua, wakati ambapo tunaunda serikali ya 2027 tutaheshimu katiba yetu, tupee kaunti zetu pesa za barabara, ndio wewe mwenyewe uweze kufanya kazi hapa Kitui, usaidie hawa wananchi. Mimi nimekuwa hapa Kitui mara mingi kwa sababu na kuheshimu Mheshimiwa Wambua. Nataka nikuombee Mwenyezi Mungu kwamba safari ambayo umeanzisha hii leo, Mungu atangulie mbele, uweze kufaulu katika azma yako ya kukuwa nani gavana wa hapa Kitui. Na wewe unanijua, wewe unanijua mimi, hakuna siku nitasahau marafiki zangu na hakuna siku nitasahau marafiki wa Raila Odinga. Huyu Enoch Wambua huyu pamoja na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka walikuwa marafiki wa kweli wa Raila Amolo Odinga. Sasa kuna wengine wanatuambia ati tuachane na marafiki wa Raila. Kama Kalonzo, ngoja tu watu wa Kitui. Kama Kalonzo alitembea na baba 2013, akatembea na yeye 2017, akatembea na yeye 2022. Wewe umeenda kupata sponsor mpya, unaniambia niwachane na yule ambaye tumekula shida na yeye. Nyinyi mnaona tutafanya hiyo kazi? Sasa watu wa Kitui, nataka mjue shida zangu kati ya mimi na wale wengine ndani ya chama cha ODM zilianza kwa mimi kuinsist kwamba tunajua marafiki wa kweli wa baba Raila Amolo Odinga na hatuachani. Mheshimiwa Wambua, hatuachani. Hata tukikosana leo tunakaa kama wanaume wawili, tunazungumza, tunamaliza hiyo maneno. Lakini kitu cha muhimu zaidi, taifa zima linatutegemea kufurusha huyu Kasongo, na ndio maana nataka mnisikize watu wa Kitui. Mimi kama Sifuna natembea Kenya nzima nikihubiri umoja wa wale ambao wako ndani ya upinzani, ya kwamba lazima tutengeneze timu moja kali. Huyu Kasongo Sifuna akisimama peke yake na yeye naweza kumshinda. Kalonzo akienda peke yake anaweza kumshinda, lakini tutashinda saa 8. Wananchi wanatuambia hii game wanataka tumalize saa 12 asubuhi, na ndio tuweze kumaliza hii game saa 12 asubuhi lazima tutembee pamoja, si ndio? Wangapi wanakubaliana tutembee pamoja? Hey. Sasa Mheshimiwa Wambua, unajua nimekuwa Western siku tatu, nilikuwa na dance kwa roof. Nimesema leo niwaachie wengine pia wa dance. Sasa nasikia wazee wengine wanatuambia, unajua sisi vijana tumedharauliwa sana. Sisi vijana tumedharauliwa sana. Ndio maana ukienda kutafuta kazi unaulizwa experience, unaulizwa mpaka barua ya CRB, baba yako ni nani, chifu wako ni nani, na tunauliza hiyo maswali na hawa wazee tu. Kuna wazee wazuri wale wanazeeka vizuri. Niliwaambia kwa mfano, Baba Raila Amolo Odinga alikuwa mzee mzuri, mzee ambaye alikuwa anaamini kulea vijana. Amelea Sifuna, amelea Babu Owino, amelea vijana wengi, si ndio? Mheshimiwa huyu Kalonzo Musyoka pia ni mzee mzuri, amelea vijana wengi sana. Kuna rafiki yangu hapa anaitwa Governor Enoch Wambua. Kuna rafiki yangu mbunge wa Kathiani anaitwa nani? Robert Mbui. Kuna kijana mdogo sana anatusaidia Linda Mwananchi kutoka kule Taita Taveta anaitwa Danson Mwashako. Lakini kuna wazee wengine wanazeeka vibaya. Wewe fikiria, niendelee nisiendelee? Munajua hao wazee? Munajua hao wazee? Hao wazee wanatuambia ati kazi ya vijana, ati sisi hatuwezi kutafuta uongozi, ati kazi yetu ni kuingia kwa polisi na kuingia kwa jeshi na kuwa ma-watchmen. Saa ile tunapigwa na baridi kwa milango, wao wako home wananyonya AC polepole, wakipiga mvinyo polepole, wanatuma polisi wetu kule Baragoi wakapigwe marisasi, wanapeleka polisi wetu kule Haiti kwa sababu ni vijana. Mimi nataka niwaambie hawa wazee lazima sasa watatii.
Lazima sasa watatii, si ndio? Hawa wazee, wewe fikiria, Enoch, Gavana Wambua, wanatuambia ati sisi ni viongozi wa kesho, na hata hiyo kesho ni wao wanakaa kutuandikia vile tutaishi hiyo 2060. Inawezekanaje?
Niko tayari kulipa gharama, sitasimama.
Inawezekanaje? Kubwa nikiwa hapa Kitui, nitoe habari kwa vijana wote Kenya hii, wakati umefika nyinyi kuchukua uongozi wa taifa hili. Wakati umefika, na tutatembea na wazee ambao wanatuheshimu, wale ambao wanatudharau wabaki nyumbani, si ndio? Na sisi hatuna ubaya na wao, sisi tunajua hawa wazee mambo yao. Akishakaa chini ya mti umletee maziwa alambe kama paka mzee, kuna shida kweli? So vijana, munanisikia vizuri? Vijana, nataka mchukue kura bwana. Nataka tuonyeshe hao wazee pia sisi ni binadamu. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni Wakenya. Nataka muonyeshe hao wazee pia sisi ni viongozi, si ndio? Mutaingiza huyu Enoch kwa kiti, mutapatia huyu Enoch gavana, ama mnataka afike miaka 80 kwanza? Eh? Mumeona amesoma speech yake mzuri. Mwingine huko anatuambia macho imepotea katikati ya speech na anataka kuwa rais. Utakuwa rais wapi bwana? Wewe kuja bwana. Enoch kuja. Enoch kuja. Tunataka tuchukue uongozi wa taifa hili tukiwa bado na nguvu ya kuweza kuwafanyia kazi. Mtatembea na huyu jamaa? Mtatembea na yeye? Asanteni sana. Asante mheshimiwa. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, wanatuuliza ajenda yetu ni gani? Nataka nikuambie wewe Kasongo, uliingia katika uongozi on the back of a slogan. Ulikuwa unakimbia hii Kenya ukiimba nini? Hustler. Si ndio? Waswahili wanasema dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni nini? Vile uliimba hustler mpaka ukaingia State House. Sisi tunaimba nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Mheshimiwa Rais, kwa kizungu, wacha nikuambie kwa sababu wewe ni daktari wa matawi. Kwa kizungu wanasema what is good for the goose is good for the gander. Wewe uliingia ukiimba one time na bottom up, uliingia ukiimba hustler na bottom up. Sisi tunakuambia tunakufurusha tukiimba one time. Uzoee mapema. Na kitu cha muhimu nataka Wakenya wajue, nataka Wakenya wajue ile manifesto ambayo watu wanataka ya serikali iko tayari ndani ya katiba yetu. Ukiangalia preamble ya katiba yetu inatuambia Wakenya baada ya kuumia miaka mingi chini ya udikteta walikuwa wanataka mambo sita muhimu. Ya kwanza ni demokrasia, ya pili ni uhuru wa wananchi, ya tatu ni haki za kibinadamu, ya nne ni ile wanaita utawala wa sheria, ya tano wanasema social justice, ili tuweze kuhakikisha kwamba wale watu ambao wamekuwa wakikandamizwa muda huu wote pia wanapewa nafasi. Mheshimiwa William Ruto, manifesto yetu sisi kama wanalinda mwananchi ni katiba ya Kenya. Tunataka turudishe Kenya hii katika reli ya demokrasia, si ati ukiandika kitu kwa Facebook unatumiwa masubaru hapa unabeba unaenda. Hiyo ndio maisha mnataka kuishi. Nataka niwaambie watu wa Kitui, mwanademokrasia bado anaweza kujenga barabara, dikteta pia anajenga barabara. Tofauti ya hawa watu wawili, mmoja wao hataua watoto wenu. Mimi nataka niwahakikishie, chini ya uongozi wa serikali ambayo inaingia 2027, mambo ya kupiga watoto wetu risasi Kenya hii ati kwa sababu ume criticize president, tunamaliza hiyo maneno, si ndio? Hii utawala yake ya mambo ni matatu, tunatoa tunarudisha utawala wa kisheria. Manake vijana, wacha niwaelezee, hakuna mwekezaji ambaye anaweza leta pesa yake hapa ili aweze kuwekeza katika nchi ambayo ati akianza kuchimba msingi, rais amefika pale anataka pasenti yake, waziri amefika pale anataka pasenti yake, hata MCA amefika pale anataka pasenti yake. Na kazi itapatikana kwa sisi kuweka mandhari ambayo wawekezaji wanaweza kuja Kenya hii. Wangapi mtatembea na sisi hiyo safari? Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwashukuru kwa sababu wakati huu wote tumekuwa marafiki.
Na nataka mjue watu wa Kitui hatuwachani. Hebu ambia mwenzako hatuwachani, hatuwachani. Mheshimiwa Wambua, hatukosani, hatuwachani. Tutatoa kikosi moja kali ili kufikia saa 11 asubuhi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2027. Kasongo ameenda wapi? Kasongo ameenda wapi? Hapa Kitui kuna kura ya Kasongo? Hapa Kitui kuna kura ya Kasongo? Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka niwaletee salamu. Nataka niwaletee salamu za watu wa Mulembe na watu wa Nairobi. Mmezipokea? Asante sana, asante sana watu wa Kitui. Haya, Mheshimiwa Kio, utaendelea uwatambue wageni wengine ambao wako hapa kwa heshima kubwa. Thank you very much.